Nilisikia habari moja pale Dar es Salaam, sehemu gani ya mji hapo, binti mmoja alikuwa anatafuta kazi. Kama tunavyojua kwamba ajira ni ngumu, ana fotokopi zake za wanaita CV, anapita pita kutafuta ajira. Mimi nilishirikishwa, sikuwepo kwenye tukio, hakuna haja kunisumbua baada ya ibada kwa sababu sijui zaidi. Akamkuta mkurugenzi mmoja kwenye ofisi, akamsalimu na baadaye akajieleza kwa nini anaingia kwenye ofisi hii. Akasema mimi natafuta kazi. Mkurugenzi anamuuliza elimu yako, akatoa fotokopi zinazomtambulisha yeye kasoma University of Dar es Salaam na vyuo vingine, akampa mkurugenzi, na mkurugenzi kwa dakika chache akazipitia, na baadaye akasema maneno yafuatayo ya kwamba watu kama wewe tulikuwa tunawatafuta. Binti, umepata kazi. Binti, umepata ajira. Lakini ngono kwanza, lakini ngono kwanza. Maeneo kama haya sio mepesi. Binti akasimama akikusanya fotokopi zake mezani, anatamka kwamba ajira ya namna hiyo sitaiweza, naenda na Mungu anisaidie mbele kwa mbele, ajira ya mtindo huu sitaipokea, sitaifanya. Jibu kama hili sio lepesi, bali nguvu ya Mungu ndani ya mtu inampa kutoboa kimungu Mungu. Lakini pia nikasikia habari moja pale Kenya, kuna watu fulani wapo si wanaitwaje kutoka pale Somalia, wakaivamia sekondari moja, inawezekana na wewe ulisikia habari hizi, wakavamia hao wanafunzi. Na sasa kilichokuwa kinatokea, hilo nalo nilisikia tu, sikuwepo kwenye tukio. Sasa walipokuwa wanatoka mlangoni, kulikuwa na maswali mawili tu. La kwanza, wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo? Ukitaja mimi ni Muislamu unaruhusiwa kwenda. Ukishasema mimi ni Mkristo, risasi kifuani. Watu wakapoteza maisha mahali pale, lakini kila anayeulizwa wewe ni Mkristo anasema ndio, pamoja na kwamba kuna miili 13 imelala pale na yeye awe wa 12. Hii haiwezekani. Roho wa Mungu, kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kuwatia nguvu watu wa Mungu wafaulu mahali ambapo bila nguvu ya Mungu wasingeweza kutoboa. Jibu kama hilo, swali kama hilo mbele ya damu zinapishana, ni ngumu. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu kwa kanisa ni kuwatia nguvu wacha Mungu. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4, tunasoma mstari wa 31. Tunasoma kwamba Matendo ya Mitume sura ya 4 31 kwamba miwani yangu nilipoteza jana kwenye basi. Mstari wa 31, hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Jamani, kuna maeneo ambayo hatuwezi kulinda imani zetu kisisisisi. Kuna maeneo nyeti ambayo lazima tuwezeshwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kwenda Wacha Mungu kuongozwa. Kuongozwa si mtu ambaye haoni sawasawa. Kuongozwa si mtu ambaye haijui njia. Kazi ya Roho Mtakatifu kwa wacha Mungu waliokombolewa kabisa, wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kila kitabu cha Yohana sura ya 16, Injili Yohana sura ya 16, Yohana 16 na mstari wa 12. Naomba kusoma Yohana 16 mstari wa 12 kwa habari ya hukumu. Hata bado ningali nina mengi ya kuambia, lakini hamwezi mkastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza, atawatia kwenye kweli yake, atawaongoza. Huyu Roho Mtakatifu, kazi nyingine kwa watu wa Mungu ni kutuongoza. Jamani, naomba kusema hivi, kama Roho wa Mungu yupo, atatuongoza, atakuongoza. Lazima tukubali kuongozwa. Kuongozwa. Nimeshasema kwamba kuongozwa ni mahali ambapo hujui, yeye ndiye akupitishe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeahidi kwamba naelekea kumaliza, lakini hebu tupokee changamoto chache ambazo Roho Mtakatifu anakutana nazo kwa watu wake. Changamoto nyingine, tafadhali nani anisaidie kusoma? Apewe maiki na Biblia tafadhali, maana nasoma kwa tabu kidogo, lakini kwa sababu ya shida ya macho ukijumulisha na umri, tayari kuna maiki hapo. Nani anisaidie kusoma? Asante sana. Kuna huyu baba anaomba hapa, baba anaomba maiki hapo. Thank you very much. Tafuta kitu kae sawa sawa, tuendelee kwa pamoja. Barikiwa na Bwana. Changamoto ambazo Roho Mtakatifu anakutana nazo kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo yetu. Changamoto moja anayokutana nayo Roho Mtakatifu, Wathesalonike ya kwanza sura ya 5. Wathesalonike ya kwanza sura ya 5 na mstari wa 19. Msomaji wetu
Neno la Mungu linasema, msimzimishe Roho.
ndio. Asante sana. Kuna hatari ya Roho wa Mungu kukaa ndani yangu na baadaye kumzimisha, kumzimisha. Na hakuna kitu cha kuzimisha kama hakuna moto. Maana ni kwamba kuna waumini mangangali ambao wanajaribu kwa control huyo Roho Mtakatifu na wanamzimisha. Kwa hiyo uwezekano wa Roho Mtakatifu uliye naye ndani yako, uwezekano wa kumzimisha upo, na kama akizimika Roho Mtakatifu kitakusaidia kitu gani? Changamoto nyingine anayokutana nayo Roho Mtakatifu kwa maisha yetu ni kumhuzunisha. Waefeso sura ya 4, kumhuzunisha, kwa sababu tunapotenda matendo mbalimbali yeye yupo akitutazama. Sasa hatari nyingine inayoweza kupatikana ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Wapendwa, tunaweza tukamsikitisha na kumhuzunisha huyu Roho Mtakatifu. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 30.
Neno linasema, wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ndiyo. Jamani, tumepewa angalizo. Kumbe mtu anaweza akawa na Roho Mtakatifu halafu akaendelea kumhuzunisha. Kwa lugha nyingine anamuumiza, kwa lugha Mwingine anajisikia vibaya kwa sababu huyu anayetamani kumwongoza anaonyesha ugumu, kumhuzunisha. Changamoto anayokutana nayo Roho Mtakatifu kwa kanisa la Mungu, tunamsikitisha. Hii kwa sababu ya matendo yasiyofaa mbele za Bwana yeye kama Mungu. Wapendwa, Mungu atupe neema tusimhuzunishe Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Changamoto nyingine ambayo anakutana nayo Mtakatifu ni kumpinga. Matendo sura ya 7 mstari wa 51. Unaelekezwa na Roho Mtakatifu, unampinga. Anakuzuia, unampinga. Anasema hapana, unampinga. Roho Mtakatifu anakutana changamoto nyingi duniani ndani ya maisha ya waumini kwa sababu wanampinga. Ni ngangari, moyo mgumu. Mstari wa 51 tafadhali. Matendo 7:51.
Neno la Mungu linasema, enyi wenye shingo ngumu,
Ehe.
msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Siku zote mnampinga. Stefano alitoa injili iliyonyoka, injili isiyokuwa na ukakasi, akawatemea injili ya kweli kweli. Badala ya kwenda Kalvari msalabani, wakashikwa ghadhabu, wakachukia, wakaona dawa iliyopo mahali hapa ni kumwondosha baba huyu, ni kumuua. Wakamwangamiza Stefano, akauawa. Kumpinga. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huyu Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza kweli kwenda ucheze na mke wa mtu? Huyu Roho Mtakatifu? Hapana. Hivi huyu Roho Mtakatifu anaweza akakuruhusu ukaingia kwenye kona fulani ili uzibue kidogo? Huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu jamani, aliyeko ndani ya mtu. Shida iliyopo, hatutoi nafasi ya kutosha ili kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hatutoi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko ndani ya moyo wako katika hali ya unyonge unyonge. Tunapaswa kumwachilia nafasi atende, awe kontrola wa maisha yetu, na kwa sababu hiyo tutakuwa Wakristo wanaoelewa Ukristo. Yaani kweli binti yangu, Roho Mtakatifu, kijana wangu wa kiume, Roho Mtakatifu anakuongoza. Mnapiga, mnazungumza kwenye simu, anawaongoza. Mkaonane kwenye gesti, anakuongoza. Yaani huyu Roho Mtakatifu anakuongoza uinue mkono na kumtwanga ngumi mkeo. Roho Mtakatifu. Mimi siku moja nikamwona mama fulani akawa anatamka tamka maneno maneno, mimi nikajiuliza, masikini, si huyu ni mama mchungaji? Haya maneno anayatoa wapi? Hivi kazi ya Roho Mtakatifu kwa huyu ni nini? Wapendwa, haiwezekani tukiwa hai tukisikia sauti ya Roho Mtakatifu atatuzuia, ataondoa kiu ya dhambi. Sio sisi, bali ni Kristo, bali ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Na huyo ndiye anayesimamia Wakristo duniani, huyo ndiye anayewawezesha watu wamngoje Kristo aje mara ya pili, huyo Roho Mtakatifu. Kanisa limo mkononi mwa Roho Mtakatifu. Tunawezeshwa na Roho Mtakatifu, tunaelimishwa, tunafahamishwa mambo yote ya Kikristo. Kiongozi ni huyu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wetu katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 10. Waebrania sura ya 10, msomaji wetu mstari wa 29.
Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema?
Asante. Kumfanyia jeuri. Jeuri. Kumfanyia jeuri Roho